Fikra za falsafa za China zinatokana na vitabu vya kale. Fikra za falsafa nchini China awali zilianzishwa wakati wa kipindi kinachojulikana kama kipindi cha Spring na Autumn kati ya karne ya 8 na ya 5 BCE. Wanafalsafa wa Kichina walikuwa na busara na hekima, hivyo walitoa maneno ya jinsi mtu anavyofaa kuishi katika mfumo mkubwa wa kijamii ili kila mmoja aweze kutenda kwa njia bora zaidi.
Taifa halitafuti maslahi binafsi bali linatafuta maslahi makuu. Kwenye ushirikiano wa kimataifa, sio kama tunapaswa kuzingatia maslahi tu, bali pia tunatakiwa kuzingatia uadilifu. Taifa la China siku zote limekuwa likitetea kanuni ya kuwa na nia njema inayozingatia uadilifu kama kiini chake, na kusisitiza kuwa kuwa tajiri na kuheshimiwa kupitia njia zisizo za haki ni jambo la muda mfupi kama wingu linalopita. Msingi wa dhana ya kuchangia ni kuzingatia itikadi ya maendeleo inayozingatia watu, inayoonyesha utambuzi wa taratibu wa ustawi wa pamoja. Ustawi wa pamoja ni lengo la msingi la Umaksi na limekuwa wazo kuu la watu wa China tangu nyakati za kale. Confucius alisema, si uhaba unaosababisha manung'uniko, bali ni mgawanyo usio na usawa. Si umaskini unaosababisha manung'uniko, bali ni kutokuwepo kwa kuridhika. Mencius alisema, ninapokuwa na wazazi wenye umri mkubwa nitawatendea, huku nisisahau wazazi wa wengine wenye umri mkubwa. Ninapokuwa na watoto nitawatendea, huku nisisahau watoto wa wengine. Kitabu cha Maadili, Maadili na Vitendo Vyake kinaelezea vizuri kuhusu hali ya jamii yenye maisha bora na jamii ya mapatano makubwa. Tunapaswa kupenda mazingira ya asili. Kuchimba na kutumia maliasili kwa kujizuia ni kiini cha ustaarabu wa kiikolojia. Tunapaswa kutetea maisha rahisi, ya wastani, yasiyo na uchafuzi na hewa chache ya kaboni, kukataa matumizi kupita kiasi na ufujaji, na kuendeleza maisha ya kistaarabu na mtindo wa maisha unaozingatia afya. Tunapaswa kuongeza ufahamu kuhusu mazingira na ekolojia, kuanzisha mfumo wa kina wa usimamizi wa mazingira unaoshirikisha jamii nzima na kufanya mwamko kuhusu ulinzi wa mazingira kuwa utamaduni kuu kwenye maisha. Ingawa njia inaweza kuwa karibu, haitafikiwa bila kuchukua hatua. Ingawa kazi inaweza kuwa ndogo, lakini bila juhudi haiwezi kukamilika. Huu ndio ukweli wa kudumu. Linapokuja suala la kuwa mtu na kufanya mambo, jambo baya zaidi ni kuongea bila vitendo au kuwa na malengo makubwa lakini uwezo mdogo. Iwe ni kusoma au kufanya kazi, lazima mtu akabiliane na ukweli, ajihusishe na uzoefu wa vitendo na apate maarifa ya kweli kupitia uzoefu. Utambuzi wangu wa kina kutoka kwa kazi ya muda mrefu ni kwamba ujamaa unafikiwa kwa kuchapa kazi. Utawala bora unahitaji kutoa kipaumbele kwa ustawi wa watu. Itikadi ya maendeleo inayozingatia zaidi watu siyo dhana ya kufikirika tu au isiyoeleweka. Haipaswi kubaki kuwa kauli ya mdomo tu au kuwa wazo tu, bali inapaswa kuonekana kwenye nyanja zote za maendeleo ya kiuchumi na kijamii. Ni lazima tuimarishe ubwana wa watu, tuitikie matarajio ya watu kuwa na maisha bora, tutambue, tulinde na kuendeleza maslahi ya kimsingi ya umma. Tunapaswa kuhakikisha kuwa maendeleo ni ya watu, yanawategemea watu na yanawanufaisha wananchi, yakiwa ni mafanikio ya pamoja.